KUNYOA ndevu ni kujishabihisha na wanawake, tashabbuhu bin nisaa. KUNYOA ndevu ni kujishabihisha na wanawake. Kwa hivyo tumeona suala la kunyoa ndevu lina kujishabihisha pande mbili, ya kwanza ni makafiri, ya pili na wanawake. Kwa hiyo mtu sasa anapokwenda kunyoa ndevu zake atakuwa amejishabihisha pande mbili, amekuwa kama kafiri na alafu vile vile amekuwa kama mwanamke. Halqul lihya, kujikunyoa ndevu, tashabbuhu bin nisa'i, ni kujishabihisha na wanawake. An Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma amesema, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani nani? Almutashabbihina min arrijali bin nisa'i. Yani sentence hii ina maana ni kwamba wanaume wanaojishabihisha na wanawake, walmutashabbihati minan nisa'i birrijal, na wanawake wanaojishabihisha na wanaume. Akhrajahu al-Bukhari. An Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani almutashabbihina min arrijali minan nisa, bimaana ni kwamba wanaume wanaojishabihisha na wanawake, walmutashabbihati minan nisa'i birrijal, na wanawake wanaojishabihisha na wanaume. Kwa hiyo wote wawili wamelaaniwa na Mtume, mwanamume ajishabisha na mwanamke na mwanamke mwenye kushabisha na wanawake, wote wamelaaniwa. Suala la kulaniwa hili ni jambo ambalo ni mashuhuri kwamba laana mara nyingi inakuwa ni bu'du an rahmatillah, yani mtu kuwekwa mbali na rehma za Allah. Hii ndio maana ya laana kilugha. Hadithi inayofuatia hapo mbele, an Abdullah bin Amr bin As radhiallahu anhuma qala, amesema samitu, nimemsikia Rasul sallam yaqulu, akisema laisa minna, si katika sisi, man, yule ambaye tashabbaha birrijali minan nisa, yani kwa maana mwanamme aliyojishabihisha na wanawake, wala man tashabbaha bin nisa min rijal, wala mwanamke aliyojishabihisha na mwanamme, kama hii ya mwanzo. Laisa minna, si katika sisi, man tashabbaha birrijali minan nisa, yani wanaume arrijal, wanaume wanaojishabihisha na wanawake, si katika sisi. Wala man tashabbaha bin nisa'i min arrijal, wala si katika sisi wanawake wanaojishabihisha na nani? Na wanaume. Akhrajahu Imam Ahmad. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba hadithi hizi mbili zimekuja kuleta suala la uharamu, mwanamume kujishabihisha na mwanamke au mwanamke kujishabihisha na mwanamke. Mshabaha huu umelenga tu katika maudhui yetu suala la kivipi. Kikawaida, kimaumbile, biological law, mwanamke haoti ndevu. Labda siku hizi tu tunaona kuna baadhi ya wanawake, lakini mmoja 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 utaona wana ndevu. Wengine wanasema hii inatokana na nini? Inatokana na ima hizi vyakula wanavyokula, machipsi kuku na mabasha gani, au inawezekana kutokana na makemikali ambayo wanawake wanayatumia kwa ajili ya kusaka uzuri. Kama mtu mwanamke amejipiga mkorogo, amejipiga mkorogo, amejipiga mkorogo mweupe, lakini hatimaye zinakuja zinaota ndevu. Na wengine wanatumia, kuna hata vidonge sasa, kwamba unakula kidonge kimoja basi unakuwa mweupe kwa muda mwezi mzima. Ikisha ikifuatia mwezi unakuja unameza chengine, unakuwa mwili wako unakuwa mweupe kabisa pepe. Sasa zile vile unasema as a result ndevu zinaota. Lakini biological ni kwamba mwanamke haoti ndevu. Biological mwanamume ndio mwenye kuota ndevu. Kwa hiyo mwanamume unapokwenda zikwangua ndevu, ina maana wewe unajishabihisha na yule ambaye ameumbiwa maumbile haoti ndevu. Kwa hiyo hapa Mtume sallam akasema kwamba amemlani yule mwanamume mwenye kujishabihisha na mwanamke, akaondoa ndevu zake mwanamume akawa afanana na mwanamke. Swala hili ndugu zangu Waislamu, sijui kama watu watakuwa wamelielewa. Mwanamume yoyote akinyoa ndevu amefanana na mwanamke, basi full stop. Maana yake unajua, si utakuwa kama unatukana watu matusi. Ndio Mtume alivyosema, maumbile ya mwanamke hana ndevu, maumbile ya mwanamume ni yenye ndevu. Ukitoa ndevu ina maana umefanana na mwanamke. Basi itakuwa kazi gani hapa? Habari zimeisha. Haya, ikiwa mtu anaona hili tusi labda Kuna mavazi maalum kwa ajili ya wanawake na kuna mavazi maalum kwa ajili ya nini? Ya wanawake. Mwanamke maumbile aliyoumbiwa ana nini? Ana matiti. Kwa inabidi lazima apate sidiria. Sasa wewe mwanamume unapokwenda kuvaa sidiria tutakusemaje? Na ndio vile vile ukinyoa ndevu wa mwanamume tutasemaje? Yaani almuhimu mshabaha huu unalenga katika kila sehemu. Mavazi, mwanamume akenda akivaa mavazi ambayo yanafanana na mwanamke, kwa hiyo nguo zake zote mtu za rangi rangi. Yani wanawake wanapenda sana swala la kupendeza pendeza hivi, na mwanamke ana tabia kwamba akivaa nguo labda siku moja, siku ya pili haitaki. Kwa nini? Ataonekana siku zote nguo hiyo hiyo, watachekwa. Sasa kuna wanaume nao yeye kila siku, yani kila siku lazima ile kwenye duka la mtumba. Hii nini hilo shati hilo la Bahama. Basi wewe umefanana mbona mwanamke kila siku lazima uje kununua nguo hapa za mtumba, shati na mafulana na matishati na nini na nini. Lakini uvaaji wa mwanamume akishapiga kanzu yake buheri ya 20, hana haja yoyote. Wengine wafanana na wanawake hata katika masala ya tunasema utanashati. Utanashati ni pale mtu anapokuwa saa zote yuko sop sop, saa zote. Ana vipi wewe? Yani saa zote manake hata kule kutembea anatembea hivi, anaumwa na makwapa, basi tu. Basi mbona unajishabishana wanawake? Tembea kijana dume. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kuishabihisha na wanaume na wanawake, akinyoa ndevu, akivaa nguo, muhimu. Kuna baadhi ya mambo yanakuwa ni naturally, huwezi ukalaumu. Kuna baadhi ya wanaume wanazaliwa tangu mwanzo wana hormones za kike. Hii huwezi kuitia kati. Kwa anaweza akasema unamkuta mwanamke ndevu, salamu alaykum, alaykum salam. Mwanamume yule tangu alipozaliwa sauti yake. Au wanawake wengine ukimuuliza salamu alaykum, alaykum salam, mwanamke huyo nini hormones, hawa hawana lawama. Lakini msiye mkashabihisha ukasema hormones, mwanamke kapandia daladala wapi Buguruni chama la, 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 la. Au mwanamke ukajishabihi ile kazi ya kiume. Hamjawaona makondakta wanawake? Hamjawaona? Yani anapiga makelele mwanamke, haya chama sijui Buguruni, wai wai wai. Mwanamke ana maziwa na kila kitu na hivi. Yule kajishabihisha na kazi za kiume, haifai. Almuhimu suala la kunyoa ndevu hili linakuwa mtu anajishabihisha. Kwa hiyo wanasema hey, yule kidevu cheupe kama balbu, yani kama vile mwanamke. Hamja kusikia? Nimeshawahi kuona comedy moja katika mitandao hivi, mwanamke anamwambia ha, mume wangu umekwenda kunyoa ndevu. Sasa atajulikana nani mume ndani ya nyumba? Nipe talaka yangu. Kuonekana kwamba suala la ndevu suala la nani? La wanaume. Naam. Kwa hiyo tutasimamia hapa katika al-faslu al-ashir, tutakuja kumaliza.